Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan lilladhi qahara al-ibada bil maut wa ja'ala lahum ajalan la rayba fihi. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qa'il: al-maut tuhfatul mu'min. Amma ba'd. Sheikh letu Sheikh Ali bin Muhiddin Mkoyogore, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, kwa sisi wengine tunajua kwamba wewe si chief kadhi tena sasa hivi kwa kuwa umejiuzulu, lakini utathibitisha mwenyewe. Mwenyeji wetu wa wilaya ya Temeke Sheikh Ali Mtulia, Alhaji Nduvini na mashekhe wengi, Dokta ambaye yuko hapa jirani yangu na wengine mliopo. Kwa mujibu wa ratiba iliyopo, si mahala pa kukaa sana. Tumefiliwa na mwenzetu, shekhe wetu, kijana wetu, mwalimu wetu, ustadhi wetu, Sheikh Qasim Muhammad Petekwa, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna. Na uwepo wetu hapa, hata ukiangalia wingi wa hudhur, inatosha kumdhania kwamba yeye ni mtu wa kheri, na dhana hii bila shaka itakuwa ni dhana njema. Dhunnu bil mu'minina khaira. Wingi wa mahudhurio ya mashekhe waliohudhuria hapa na waumini mbalimbali inatosha kushuhudilia kwamba Ustadh Qasim Muhammad Petekwa alikuwa ni mtu mwema. Antum shuhadaullahi fil ard, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi hii. Mahudhurio haya tumeyazoea kuyaona kwenye misiba ya mashekhe wakubwa, na yeye ukimwangalia katika mtazamo wake unaweza kumuona tu ni mwalimu wa madrasa wa kawaida. Hii inaonyesha Qasim huenda alikuwa walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana siri mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunamdhania hivyo kwamba alikuwa ni kijana mwema, amefanya kazi ya kuhudumu katika khidmatul umma alislamia katika maisha yake, ametumikia umma vya kutosha, na Mwenyezi Mungu amemchukua hali ya kuwa anaishi fi sabilillah, fi khidmatil Quran, fi mahabbati rasulillah. Alikuwa ni mtu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ninakumbuka mara nyingi mialiko ya shughuli ya madarasani kwao alikuwa akiniletea ofisini. Mara kwa mara alikuwa akija kila wanapokuwa na shughuli zao. Kwa niwape pole wenzake ambao walimu wenzake, marafiki zake kwa msiba huu mkubwa. Kila mmoja ni lazima aondoke. Man lam yamut bisayfi mata bighairihi, taaddadat alasbab wal mautu wahidun. Ay Said al-Mutanabbi rahimahullah alisema hivyo kwamba asiyekufa kwa upanga atakufa kwa njia nyingine yote ile. Sababu tu zimekuwa nyingi, lakini kifo ni kile kile kimoja. Kwa kila mmoja ataondoka kwa sababu yake na wakati wake.
Na sisi wengine tunatakiwa tubaki na ibar, tubaki na mazingatio, kwa sababu alislamu dinu ibar wa tafkir. Uislamu ni dini ya mazingatio na ni dini ya fikra. Tubaki na fikra na mazingatio kwamba safari hii inahitaji maandalizi. Kila mmoja aone amejiandaa kwa lipi, na hakuna maandalizi mazuri kama mtu kujiandaa na takwa, ucha Mungu, ambao tafsiri yake nyepesi na rahisi ni kuishi kwa mujibu yale ayapendayo Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo yake. Ukiishi hivyo, idhan fa anta taqi, unakuwa ni mcha Mungu. Ukafuata ayatakayo Mwenyezi Mungu, ukajiepusha na makatazo yake, wewe unakuwa ni mcha Mungu. Na ndiyo maana ya ucha Mungu. Kwa kila mmoja aone kwamba hakuna kitu kitachomsaidia mtu katika kabri lake zaidi ya takwa. Kwa hiyo kubwa, tuendelee kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amrahamu rafiki yetu, kipenzi chetu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna, fa in kana muhsinan fazid fi hasanatihi ad'afan mudha'afa, wa in kana musi'an fatajawaz an sayi'atihi birahmatika ya rahimar ruhama wa ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.